Shalom shalom, naitwa NABII MKUU WA RUFAA Prophet Mwasha. Leo niko mbele yako Bwana kukuelezea juu ya uchaguzi wa Marekani. Kuna kitu nilikiona katika ulimwengu wa roho, nikasikia neno likisema Kamala Harris, Kamala Harris, Kamala Harris, lakini palikuwa pana ushindani mkubwa sana, ushindani mkubwa sana. Then nikaona mbele ya Kamala Harris pameandikwa 47.77, 47.77, 47.77. Then nikaona nikasikia sauti kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Trump, kanisa liombe, kwa sababu kuna kitu kinakwenda kutokea ndani ya huu uchaguzi wa Marekani ambacho dunia itashangaa. Na Bwana akaniambia niombe kwa ajili ya tarehe 6, tarehe 6, especially tarehe 6, kwa sababu nilisikia pa, pa, kama mara tatu katika ulimwengu wa roho. Then Bwana akaniambia kemea, hiyo ni bendera inateremka katikati ya uchaguzi, bendera ya Marekani lilia. Bwana akaniambia pray for America because huu uchaguzi sio uchaguzi kama wa miaka mingine, na akaniambia pray, omba kama nilivyokuambia, omba, kemea issue ya Teddy Roosevelt. Teddy Roosevelt maana yake kama wewe ni mjuzi wa historia ya Marekani utafahamu kwamba Teddy Roosevelt alikuwa ni rais ambaye alipigwa chuma. Bwana akaniambia hivi, inawezekana Trump kuwa rais, lakini pia kuna ugumu kwa sababu nilisikia Kamala Harris, Kamala Harris, na Bwana akaniambia Kamala Harris is the president of America if we cannot pray. Akaniambia Kamala Harris ni rais wa Marekani, rais wa kwanza wa Marekani, lakini akaniambia hivi, tukiomba Kamala Harris atashindwa. Lakini mpaka sasa hivi nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho namuona Kamala Harris ni rais, lakini issue sio tu Kamala Harris ni rais, lakini akaniambia ombea huu msimu kuelekea mwisho wa mwaka, kwa sababu nilisikia pa, pa, ni kama there is a shooting. Bwana akaniambia this is Trump in the coffin. Huyu ni Trump kwenye jeneza, tumtoe huku ndani, kwa sababu kuna issue bado inafukuta. Mungu aibariki Marekani, Mungu abariki uongozi utakaokuja, lakini tupambane Kamala Harris asiingie, sababu nilimwona Kamala Harris as the next president of America. Lakini pia Bwana akaniambia pia bendera ya Marekani inashuka nusu mlingoti, ni kama huu mwisho wa mwaka Marekani will lose a president or a first lady. Subiri niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huu nabii wa Marekani. I pray as a prophet. Bariki Marekani, kumbuke Marekani, nami nainua Marekani katika ulimwengu wa roho. Rimahanta kurabra boski tamantela zikromondo rabasha tila ronda kandere bosa takolamante. Ni katika jina la Yesu kwa kuamini, amen.